Maandiko yanasema kumbuka ile njia uliyopitia. Yaani uivute ile kumbukumbu, kipindi kile unapitia hiyo miaka 40 unatembea kwenye ile njia. Kwa kila adha yote, kila buguza yote, kila shida yote uliyokutana nayo ikumbuke. Haleluya. Ivute ile hisia, ilete. Kuna wakati ulikaa njaa, Mungu akakulisha kwa mana ambao hujui hata ilikotoka. Tunaelewana vizuri eh? Sasa ivute ile hisia. Usifikirie tu kwamba mambo fulani hayajatendeka kwa sababu ulimuomba Mungu. Kumbuka kuna aliyotendeka hukuyaomba aliyafanya. Tunaelewana vizuri eh? Yapo ambao hukuyaomba yeye akayafanya tu. Isifike mahali unalaumu kwamba nimeomba hiki mwaka wa tatu sijafanikiwa. Shukuru, kumbuka yale yaliyotendeka ambayo hukuyaomba na ukawa salama mpaka sasa. Haleluya. Sasa maandiko yanatuelekeza kwamba mtu huyu anayeelekezwa, ambaye amekaa kwenye kiti hicho, aliyesimama hapa, anaambiwa kumbuka ile miaka 40 uliokula msoto. Kumbuka njia nzima ulivyopita. Kumbuka kila hatua uliyopita na kila dhara iliyokukuta. Mvua yako, jua lako. Haleluya. Pengine na njaa ilikupiga sana, lakini dhamira kubwa ya Mungu ilikuwa kuangalia, je, moyo wako una kitu? Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Je, utazishika amri zangu au la? Shida tunazihubiri sana. Ukipitia shida hakuna shida. Ukipitia shida, ikikukuta ndio utajua ukipitia shida hakuna shida. Sawa eh? Sasa kwenye tumaini ndio tunaelekezwa hapa kwamba usiwe mwepesi wa kumwacha Mungu kwa shida inayokukuta. Ndiyo ni ngumu kuivumilia, hatukatai. Lakini aliye na tumaini tofauti yake na asiyo na tumaini ni kwa wakati wa shida ukifika ndiko utaweza kutofautisha yeye mwenye tumaini kwa Mungu na yule ambaye hana tumaini. Wakati huyu analia na kugaragara kabisa akisema, e Mungu umeniacha. Mwenye tumaini anakumbuka miaka 40 aliyopita jangwani, Mungu alimvusha pamoja na shida zote. Haleluya. Kila mmoja kuna jambo amepitia katika maisha tunayoishi, hatufanani. Kila mmoja kuna mahali amepita, kuna wakati ambao amepita mgumu tu, mgumu sana. Lakini Mungu hakumwacha. Mungu aliendelea kumkumbatia, Mungu aliendelea kusimama naye, Mungu aliendelea kumuonekania na kuhakikisha kwamba huyu anavuka ili atimize kusudi langu. Kwa kuna mateso mengine yanakukuta ni Mungu mwenyewe ameamua upite. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati Yesu aliyakuta haya akasema, hiki kikombe kiniepuke. Haleluya. Akasema kikombe hiki kiniepuke. Lakini kwa kusudi la Mungu na namna Mungu alivyo, ukishaokoka kikombe lazima ukinywe. Tunaelewana eh? Utaruka sarakasi zote, lakini kama umeokoka na ndani yako unaye Mungu anayeishi, haya yanayokuja ni yako. Kikombe lazima ukinywe. Hakuna sehemu utasema kwa sababu nimeokoka mimi basi kila kitu kitaenda ninavyotaka mimi. Hapana. Kikombe kikija utakinywea, na unakunywa kikombe unasema Yesu ni Bwana. Tunaelewana eh? Tunaelewana watumishi wa Mungu. Kikombe utakinywea na utasema Yesu ni Bwana. Kanisa leo tukiangalia, kuna washirika wenzetu hawapo, wanalia msibani, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Sasa leo utamfariji yeye, kesho ni kwako anakufariji yeye. Haleluya. Kwa hiyo yanapokuja magumu, yanapokuja kupita kwetu, tuendelee kupambana na kuendelea kumuita Mungu wetu aendelee kutusaidia tuyavuke hayo, kwa sababu mengine ni kusudi lake kukunoa wewe, ili vita vikija usije ukatupa silaha vitani ukakimbia. Haleluya. Haleluya. Wakati ni Bushi, kama sio Bushi, si nani alikuwa anapigana vita miaka ya juzi tu na Waarabu hawa. Ikafika mahali akasema mimi napiga wanajeshi, sipigi raia. Wakakubaliana.
Lakini wale wenzetu wakawa na akili tofauti. Wana kanzu, wana gwanda. Zote anakuwa nazo. Akikuta jeshi la Amerika anapiga kama mwanajeshi. Lakini baada ya kupiga akiingia mtaani anavaa kanzu yake juu. Kwa hiyo ukimkuta raia unampita. Mwisho wa siku Bush akawa anatesa. Alipiga Tora Bora yote mpaka vitoto vidogo. Watu walalamika kwamba amepiga, ameua mpaka wasiohusika, nini vitu. Lakini ilimfika hapa kuna wanajeshi wangu wanaua watu. Mbona mbinu hizi sizielewi? Baadaye alipogundua akapiga. Sasa hatutaki mwanajeshi anayepiga alafu avae kanzu. Tunaelewana eh? Tunaelewana vizuri? Usipige alafu ukavaa kanzu. Mungu anakupitisha kwenye haya magumu, anakunoa vizuri. Ukipiga uko na combat mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Hakuna shida, hakuna haja ya kupiga alafu ukirudi unavaa kanzu unapita raia mwema, ukija onyesha unavizia vizia. Maisha ya wokovu ni jeshi kwa jeshi, kupiga kwa kupiga. Haleluya. Umeokoka, amua moja. Askari shujaa ni yule anayefia uwanja wa vita au kushinda vita. Lakini ukiona anakimbia, anakuja kuvaa kanzu, anakuwa raia, hamna kitu hapo. Kwa hiyo hata sisi katika hili tutakutana na magumu. Mungu ametunoa. Kesho kesho kutwa ukikutana nayo katika kanisa hili, nje ya kanisa, huko unapokaa, kazini kwako, mtaani, kumbuka Mungu alikunoa. Mungu alikupitishia magumu. Hakuna kipya kitakuja. Kwa nini? Alishakuandaa mtumishi wangu huyu, kuna wakati atatukanwa, kuna wakati watambeza, kuna wakati watamsengenya, kuna wakati watafanya kila dhihaka juu yake. Lakini kwa sababu nimemtweza, kuna wakati nilimpiga na njaa, kuna wakati nikampitisha kwenye shida, nikampitisha jangwani, huyu mbele kule atatoboza. Haleluya. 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 Hakuna haja ya kubabaika sana, na hakuna haja ya kukwepa, hakuna haja ya kufanya vitu mafichoni. Tunakuwa wazi hadharani kwa sababu kila jambo lipo na lishafanyika, na Mungu anakupitisha makusudi akikuandaa uwe chombo chake. Ukiwa unakimbia ukikataa hizi adha anazokunyosha nazo Mungu mwenyewe, basi hutaki kuandaliwa kuwa mtumishi mzuri. Kwa hiyo kitakachokuja mbele yako kikiwa kimeenda kinyume na unavyotaka wewe, utakimbia. Haleluya. Kanisani utakimbia, lakini hutaishia hapo, utakimbia na familia. Hutaishia hapo, utakimbia mpaka ndugu. Kwa nini? Hujazoea, hujafundishwa. Haleluya. Haleluya. Yote haya tunayosoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8, tunaposema kwamba Mungu akawatweza, akawapitisha katika matatizo, katika majanga kama haya, yote hayo ni njia ya kukufundisha. Mungu anakufundisha katika magumu akijua wewe ni mwanadamu, iko siku utakutana na magumu, lakini wewe ni balozi wa Kristo. Katika magumu haya tumuone Kristo ndani yako. Katika magumu haya tuone ufalme wa Mungu ndani yako. Isifike mahali ukikutana na magumu ukakimbia, ukikimbia hujafundishwa. Na Mungu anapokutufundisha katika haya tuliyosoma leo, kubali kufundishika. Ili unapokutana na magumu ya namna yote yanayokuja, moyo wako na akili yako zikwambie nimefundishwa kuishi maisha haya. Haleluya. Haleluya. Pitia tabu yote, hutababaika. Kwa nini? Tayari umefundishwa. Pitia majaribu yote, hutababaika. Kwa nini? Tayari umefundishwa na umefundishika, na kila kitu ulichofundishwa kinakupa msaada mbele kutoboza. Haleluya. Ukipitia magumu, kumbuka kanisani, umenyeshewa na mvua, unamlalamikia Mungu, naenda imani mwako, nimenyeshewa Baba, kwa nini mvua imenyeshea? Naenda. Mbona wakati unaenda kwa biashara zako Mungu alikulinda kunyeshewa na mvua, mbona hukuongea chochote? Kwa sababu tunaenda imani mwa Mungu ndio mlalamikie hivi. Lakini kama umefundishwa ukafundishika, wakati wa lawama huna, muda wa lawama huna, lolote gumu linalokuja lina majibu yake, kwa sababu umefundishika. Haleluya. Haleluya. Na Mungu kwa kuwa anatupenda, anajua mbele.
Za mazingira anatuweka vizuri mapema na anaturuhusu tukumbuke tulikopita. Anaturuhusu tukumbuke zile adha zote tulizopitia na shida ambazo tumepitia. Haleluya. Mungu awabariki sana na watakia mama mfungo mzuri na maombi mazuri. Maombi haya ya wamama wanaoyafunga. Asubuhi ameongea askofu. Hatujasema kwamba ni wamama pekee yao kwa sababu kuna baba hapo. Nasikia Mwakalinga amevaa gauni. Hatujasema kwamba ni ya mama tu. Mwakalinga anaingia nani nani, na mimi nilikuwepo siku moja, sikuingia ndani. Wanaoratibu nancheka, msicheke. Wanaoratibu ni wamama. Haleluya. Lakini hawajasema. Sawa. Wanatuombea wote. Sawa. Piga siku 30 za njaa, usiogope. Haleluya. Hey, na askofu alisema wakimaliza hao baba tunapiga siku 45. Wamenyamaza kimya baba wetu. Hata shida. Baba wewe. Nawe utaikumbuka njia ile Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Unapoongelea jangwa katika hali ya kawaida, kikawaida tu, kule kule tu, elimu ile ilipewa shule darasa la pili, jangwa linafahamika, sawa? Zinaishi ngamia. Jangwa ni sehemu moja kame, tabu tu, maji ya shida sana. Na mwanadamu ili umuue, mnyime maji. Umeme sio shida. Hamna shida. Umeme katika, nilikuwa naongea na wanafunzi wangu kule juu. Nikamwambia umeme katika, usitukane TANESCO. Tafuta mshumaa ulipo, tochi washa. Chana TANESCO. Tasumbua utukane TANESCO, serikali sio wewe washa tu mshumaa, maisha yaendelee. Ndio alternative, hakuna namna. Ukisema TANESCO wajinga nini, haileti mwanga. Washa mshumaa, kula chakula, maisha yaendelee. Lakini kwa sababu hujafundishwa, hufundishiki katika umeme, tutatukana TANESCO kuanzia asubuhi. Sasa ukitukana ulala giza inasaidia nini? Washa mshumaa, kama una tochi ya mchina washa, maisha yaendelee. Haina maji ni shida, ni tabu. Jambo sehemu ambayo inanuka shida, Mungu aliwapitishia humo humo. Haleluya. Yaani uchague jaribu. Uchague jaribu. Mungu anakupitishia humo humo. Utamani Mungu angenipa kajaribu ka hivi. Huko huko hakuna maji, ngamia kakae nazo. Kwa katika hali ya kawaida ya maisha yako kuna jambo ulipitia. Lakini mpaka leo Mungu anaendelea kukumbusha kwamba kumbuka ile jambo ulipitia. Miaka 40 si mchezo. Ulipiga uogo, maji hakuna, shida ipo, lakini Mungu akawa na wewe. Sasa anakukumbusha kurudi kule kule ambako jangwa ulikopita kwa ile miaka yote. Vuta ile hisia, alafu muone Mungu huyu ambaye anaishi pamoja na sisi. Haleluya. Naomba tusimame kwa miguu miwili. Mimi nimemaliza.